Sasa tunaendelea baada ya kukopi wallet address ambayo umeikopi kutokea hapa. Hiyo wallet address uliyoikopi utatuma humu kwenye group au utaipaste sehemu ambayo itakuwa rahisi kuichukua. Na hii wallet address haina shida, unaweza ukashare na mtu yoyote. Kwa hiyo utatuma kwenye group kwa ajili ya zoezi letu la kufanya swapping na kutumiana hizo token ambazo tumeziswap, yani kuzibadilisha kutoka token moja kwenda kwenye token nyingine. Kwa hiyo ukisha copy hapo sasa utakuja hii sehemu hii, utakuja hapa chini ambapo pameandikwa tokens, utagusa, itakufungulia kama hivyo. Ikikufungulia kama hivyo itakupa option nne ambazo ni hizi hapa: swap, exchange, liquidity pools and manage. Lakini sasa sisi tutatumia hizi mbili. Hakikisha unatumia hizi option mbili ambayo ni swap na hii manage. Sasa ukifungua, kwa sababu wewe ni mara ya kwanza, kwa wale walioanza kufanya hii option ya swap hawana shida, ila kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kabisa kufungua hiki kitu, kufanya hiki kitu, utakuja hii sehemu hii hapa, hizi token hizi, ngoja nizionyeshe hizi token ambazo zinaonekana hapa chini, hizi zote hizi zitakuwa kwako hazipo. Sasa ili kuziactivate, kuziweka, utakuja utagusa hii sehemu ambayo imeandikwa manage, utagusa hapo. Ukigusa hapo zitakuja, utagusa all tokens. Ukigusa all tokens utaziactivate kwa kuwasha hivi vidude. Utawasha hapa, utawasha hapa, utawasha hapa, utawasha hapa. Alafu utakuja utagusa hapa kwenye hili neno ambalo ni next. Ukigusa next, ukirudi, zitaload hizi token, alafu zitajiweka zenyewe, zitajiongeza. Hapo utakuwa umeziweka. Ukishamaliza hilo zoezi, utarudi hapa, utagusa hii button ambayo imeandikwa home. Utagusa hapo home, itarudi kama hivi. Utagusa tena hapa kwenye tokens, utagusa kwenye tokens. Ukifungua sasa kwa mara nyingine utazikuta hizi tokens zimekaa hapo. Ila mimi hapa kwenye huyu Archimedes, ukiangalia vizuri kwenye Archimedes hapa mimi nina 37, ila wewe itakuwa 0. Ukiangalia tena vizuri hapa kwenye hii ball kuna 0.0046, ila kwako itakuwa 0. Ukija ukiangalia tena na hapa kwenye hii token ya pizza utakuta kuna 1.0052483, lakini kwako itakuwa 0. Na ukija hapa chini kabisa kuna hii shrimp swap utakuta kuna token 0.0031841, lakini kwako itakuwa 0. Sasa ni jinsi gani utaziongeza hizi token hapo, ndio tunaita kitu cha kuswap. Na tunapo swap, tuna swap zile test pi, tunazibadilisha zinakuwa hizi token ambazo unaziona hapo: Archimedes, ball, pizza, token and shrimp swap. Kwa hiyo jinsi gani sasa utaswap, ndio tutaenda sasa kwenye hii option ya pili ambayo ni swap. Utagusa swap. Ukigusa swap itakuletea kama hivi. Hapa juu itakupa test pi. Hapa chini itakwambia uselect asset ambayo unataka uswap, yani ubadilishe hizi test pi ziwe token gani, ndio maana yake. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utagusa hapa, utachagua token ambayo unaitaka, unataka uswap zile test pi ili upate token gani. Mfano mimi nachagua hii ambayo ni pizza token. Mfano nimechagua pizza token. Nikishachagua pizza token kama unavyoiona hii hapa imeshakaa pizza token. Kwa hiyo sasa nitakuja hapa juu nitaselect, nitaingiza idadi ya pi ili niweze kuzibadilisha ziwe pizza token, na hizi ni test pi, sio pi halisi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mfano nitasema mimi naweka test pi 10, nizibadilishe ziwe pizza token. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja nitagusa hapa kwenye review, nitagusa hapa kwenye review hapa, nitagusa. Nikigusa italodi, itafanya review, alafu itaniandikia hapa chini kwamba test Pi 20, hizi test Pi 20 ambazo nimeingiza ni sawa sawa na pizza Pi, yani nitapata I mean pizza token 1.1634167. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakubali, nitagusa tena review, italodi, alafu itafanya swap, yani itakuwa imebadilisha sasa hizi test Pi kwenda kwenye pizza token, 20 test Pi kwenda kwenye pizza token ambazo ndo kama inavyoonekana hapo ni 1.151576. Hizi hapa ndo test I mean pizza token ambazo nimezibadilisha kutoka kwenye test Pi 20 hizi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nita confirm swap, nitagusa hapo, italodi, alafu itakuwa imeconfirm kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo nitagusa tena confirm, itakuwa tayari imeniongezea kwenye pizza token. Hizi hapa zimeongezeka, zimekuwa mbili. Kwa hiyo kwa sababu zilikuwa sifuri, itaanza sasa kuhesabu hizi token, itaanza kuhesabu kama sifuri, itakuwekea moja kulingana na ulivyofanya swap. Unaweza ukafanya tena swap kwa token nyingine, unagusa tu hapa neno swap, unagusa, unaweka, unakuja unasema nataka test Pi nizi swap kwenda kwenye token gani, utagusa hapa, utachagua labda tuseme labda Archimedes. Ukimaliza unakuja una seti Pi ngapi unataka uziswap test Pi, utaziingiza hapo test Pi labda 20. Usiweke kubwa sana, unaweza ukaweka hata 10. Alafu unakuja unagusa hapa review. Ina review inakuonyesha kwamba una swap test Pi 10 utapata Archimedes ngapi. Imekuonyesha hapa kwamba kwa hizo test Pi 10 ukiswap utapata Archimedes 5 point kama inavyoonekana hapo 5.9183100. Uta review alafu uta confirm swap, utagusa hapo alafu utakuja uta confirm tena. Kwa hiyo sasa hivyo ndo tunavyofanya kitendo cha kuswap. Kwa hiyo una swap kadiri wewe unavyotaka. Kwa hiyo utakapokuwa una swap hakikisha una Archimedes umeweka, ball umeweka, pizza umeweka na shrimp swap pia umeweka. Kwa hiyo tukimaliza video hii utafanya mazoezi alafu utatuma hizo screenshot tuone, alafu baadaye sasa tutaangalia namna gani sasa jinsi ya kutumiana hizi token ambazo tumeziswap.